Unaona kwenye kazi unazozifanya na muonekano wako naogopa labda rahisi una imani kama za kishirikina fulani.
Hizo zipo mzee wangu. Zipo sana. Sana. Kukimbiwa hivi? Ah, shakimbiwa sana mzee wangu. Kwa hiyo muda mwingi sometimes nautumia kukaa ndani sana kuliko kutoka nje.
Unasema sura yako sasa hivi inaogopa kutisha, inatumika kutisha watoto.
Yeah, ndo hivyo. Ndo kazi ambayo nimeichagua. Ila mitihani ni mingi. Sometimes kukutana na mtu hivi mpo njiani akakimbia. Wewe unajiuliza mbona anakimbia, ni tatizo nini? Yeah, kuja kujua kwamba husika fulani nilocheza. Lakini uhalisia mimi siko vile. Yeah.
E bana, chokosi kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe, una like, una comment. Nilikuwa najaribu kumtafuta Boss Mchawi. Kuna watu walikuwa na comment sana kuto kuona series inaendelea, imestop kama wiki mbili. Nikasema mimi nije nizungumze naye. Chanzo ni nini? Last Chance imesimama sasa ina kama wiki mbili, watu hawaoni kazi. Leo tunaye Boss Mchawi mwenyewe, mzee wa kishoka. Bana bro, vipi?
Kama kawa.
Mzima?
Ah, niko poa kabisa.
Umepoa?
Ah, upoaji mwingi mzee wangu.
Mimi nataka kabla sijaongea mengi zaidi kuweka kwenye tamthilia yako Last Chance ambayo sasa hivi of course inafanya vizuri na imestop kama wiki mbili, hatuione endelea. Kuna watu wanataka kufahamu. Mimi pia ni miongoni mwa watu nataka nifahamu jina lako halisi ni nani? Maana si kukufahamu. Najua Boss Mchawi mzee wa kishoka.
Ah, ni kweli watu wengi wanifahamu, lakini nafikiri jina langu halisi naitwa Yusuf Romanus Nyasi.
Yusuf ni mtu wapi?
Ah, mimi mtu wa Iringa.
Mtu wa Iringa. Tumezaliwa Iringa kabisa ama tumezaliwa hapa town?
Na Dar es Salaam kabisa.
Kwa Iringa tupo jina. Nataka nifahamu mimi safari ya kwako kwenye uigizaji rasmi ilianza lini? Kabla mimi nimekutazama kwenye Boss Mchawi. Ndio nilianza kukufuatilia wewe. Of course before nilikuwa sikufahamu. Na miongoni mwa watu nahisi wakufahamu kama mimi. Nataka nijue safari yako ilianzia wapi kabisa.
Ah, safari yangu ya sanaa ilianza mwaka 2011. Pale ndo nilipoanza sanaa na tulianzia katika masuala ya vikundi. Lakini kidogo story yangu mimi ilianzia katika masuala ya jogging. Ya, kipindi hicho unajua mimi nimeishi Temeke. Ya, nilikuwa nafanya jogging za Temeke, lakini kadi siku zinazidi kwenda, pale pale katika ile group letu la kukimbia jogging tukasema tuanzishe vitu mbalimbali. Sasa ikawa sasa kila mtu anachagua sehemu gani anataka afanye sanaa yake. Wengine walisema masuala ya uigizaji, wengine masuala ya shakers na nini na nini, wengine ngoma, yani utavyotaka kuchagua wewe. Umeelewa vizuri. Mimi nikachagua katika swala la uigizaji. Kwa hiyo nikaanza pale safari yangu ya uigizaji na mpaka hapa nilipofika.
Kwa hiyo tunasema sasa hivi kazi yetu rasmi ni uigizaji.
Ya.
Ndio Boss Mchawi umetulia hapo.
Ya, na watu ndio waliponijua hapo.
Nataka nifahamu kabla ya Boss Mchawi kuna kazi ambayo ushawahi kuicheza rasmi ambayo ilienda kabla ya hii Boss Mchawi. Kwa sababu sisi Boss Mchawi ndo tumeanza kuipa jicho.
Aha, ya, nilifanyaga lakini haijanipush kama ilivyonipush Boss Mchawi. Kuna TV moja nilifanyaga series, ilikuwa inaruka kwenye TV moja siwezi kuitaja. Ya, nilifanya pale lakini haijanipush kama ilivyonipush Boss Mchawi. Ya.
Kwa hiyo tunaweza tukasema YouTube imekuwa ni platform ambayo inapeleka mtu kwa haraka zaidi.
Ya, ni kubwa sana. Nafikiria kwamba ukifanya kazi YouTube inakupeleka duniani. Ya, kwa sababu wanaangalia watu wengi sana.
2011 ndo tumeanza sanaa, lakini tumekupa nafasi ndani ya miaka miwili mitatu iliyopita. Unahisi ni kipi kikuchelewesha watu kukufahamu kwa muda wote mpaka tumekufahamu sasa hivi?
Ah, mimi nafikiria ni subira. Sisi Waislamu nasema subira ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi niliamini katika subira na nikaamini kwenye nafasi yangu pia Mungu atanichagua, na leo nilipofikia ni Mungu mwenyewe.
Nataka nirudi nifahamu status ya familia. Boss Mchawi, status ya familia iko vipi? Umeoa na mke na watoto?
Ah, hapana, sijaoa na sijajaliwa kuwa na mtoto. Ya, ila niko na mtu.
Boss ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani?
Ah, mimi mtoto wa pili kwetu.
Mtoto wa pili.
Ya.
Kati ya watoto wangapi?
Ah, tumezaliwa wawili tu, mimi na sister yangu, lakini baba tofauti, lakini tumeshare mama.
Familia yako inapoona hii sanaa unaifanya, huwa ni kipi wanakizungumzia?
Ah, wanajaribu kunipush, yani kuniombea, hasa mama yangu ndo mtu pekee ambaye ananiombea sana ili nifikie ninapohitaji kufika, na ni mtu ambaye ananipa support kila kukicha kwamba usichoke, fanya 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 hivyo.
Kuna Last Chance, kuna Boss Mchawi, kuna Long House ile. Ni tamthilia ipi ambayo ukiiona unasema yes, hii mimi nimefanya sana?
Mimi naona zote the best kwangu. Zote nimefanya.
Wanasema bosi mchawi ulikuja ukalegeza, lakini Wrong House ukaja na kishoka ukabadilisha style. Huku kwenye kishoka kama walitisha kabisa, wakasema yes, mzee kishoka sasa.
Hapana, mimi nahisi ni ubunifu wa mtu. Ubunifu wa mtu. Kwa sababu hata hii style ambayo nilikuja nayo kwenye Bosi Mchawi, hii kwenye Wrong House, sorry, ilikuja automatically kwa sababu tulikuwa tuko seti nakumbuka. Nilikuwa na ndugu zangu, tulikuwa tunataka tushoot. Sasa nikawa najiuliza kwamba hapa niingie na style ipi, kwa sababu Bosi Mchawi ashanizoea kwamba nimeingia na style fulani. Kwa hiyo nilijikuta mwenyewe niko seti, nikataka kufanya kitu, ndo nikatengeneza ile hali ya kupinda shingo na nini na nini, ilikuja tu ile automatically. Sasa wakati nimeingia seti tu hivi, katika kuifanya nikakuta wenzangu wameipokea na kusema tuende nao hii nzuri. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kwamba ni kitu ambacho kilikuja na nikakipenda nikafanya.
Unajua kukutana na watu wanaogopa kwa hizo, wanakuogopa wakikuona kwenye kazi unazozifanya na muonekano wako, wanaogopa labda wanahisi una imani kama za kishirikina fulani.
Hizo zipo mzee wangu. Zipo sana. Sana. Kukimbiwa hivi? Shakimbiwa sana mzee wangu. Kwa hiyo muda mwingi sometimes nautumia kukaa ndani sana kuliko kutoka nje.
Unasema sura yako sasa hivi inaogopa kutisha, inatumika kutisha watoto.
Yeah, ndo hivyo, ndo kazi ambayo nimeichagua. Ila mitihani ni mingi. Sometimes kukutana na mtu hivi mpo njiani akakimbia. Wao wanajiuliza mbona anakimbia, ni tatizo nini? Yeah, kuja kujua kwamba husika fulani nilocheza. Lakini uhalisia mimi siko vile. Yeah.
Last Chance uko na mama yako. Ile bibi. Ile bibi ni miongoni tia nikimuona kabisa mkikaa mnapiga simu mnaendana kabisa kwenye ngo za kichawi. Zo umekaa ndani anakuja anakupa maagizo. Yule bibi ni bibi wa design gani ukiwa unacheza naye ukisema yes, nikicheza na bibi, yaani kwa kumuelezea mtu labda mfahamu ni bibi wa design gani yule?
Yule bibi kwanza msikivu, halafu anaelewa nini ambacho anataka kukifanya. Lakini vile vile katika mabibi, mimi binafsi ukiniuliza best, yule namuweka katika swala la uigizaji. Kwangu the best. Kwa sababu nikiwa nacheza naye najikuta mwenyewe na feel kile kitu ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo wanasema kwamba uigizaji ukifeel kile kitu ambacho unakifanya kwa mwenzako, kwanza wawili mkiwa mnacheza, basi ujue kwamba mwenzako ana kitu. Kwa hiyo bibi ana kitu kikubwa sana. Ndio maana mnakuta katika engo yetu wawili tuko pamoja kama vile kwamba tuko sambamba.
Wewe sio miongoni mwa watu ambao wanapenda kuzungumza sana ama kufanya interview. Mimi pia kupata nafasi ya kufanya interview na wewe ni adimu sana na huwa sioni unazungumza mara kwa mara. Nataka niambie ni kipi ambacho ulikitumia kwa ubunifu mliotumia kwenye Last Chance. Mkasema yes, tunatengeneza series ya wanachuo, lakini wanachuo hawa tunaita na sare. Ikawa ni kitu tofauti. Ni kipi ambacho mkidesign, kwa sababu tukiona kwa vyuo vya hapa Bongo vingi huwa havitumii sare. Ni kipi nyie mli target sasa mkasema yes, sisi tunakuja kitu tofauti na sare?
Kwanza sisi katika kazi zetu cha kwanza huwa tunaangalia kwanza kipi wenzetu wanachokifanya ambao wanafanya wenzetu nje, huwaga tunaangalia sana kwa sababu sisi sio target yetu Bongo tu, tunamaanisha Tanzania. Sisi tunataka tufike nje ya mipaka. Kwa hiyo tukaangalaga movie nyingi za Kitanzania huwa watu wanafanya tu, mtu wanafunzi wa chuo amevaa tu kibegi, avaa nguo za nyumbani na nini. Tukasema tukileta ladha hii itawafanya watu waipende. Kwa hiyo tukabuni kwamba tulete mavazi ya shule kabisa, tuvae mavazi ya shule na nini. Na mwenyewe nafikiri umeangalia kuna kitu pia umeona kwamba dai watu wamefanya. Kwa hiyo sisi huwaga tunaumiza sana kichwa katika kubuni kitu. Kwa hata kile kitu pia tuliangalia wenzetu wa nje wanafanya nini, na sisi tukajaribu kufanya vile, ndio maana hadi leo wanakiona kitu kizuri pia.
Soko la YouTube limekuwa na ushindani na watu wameongezeka sasa. Yaani nahisi baada ya nyinyi kutoka na zile bosi mchawi na nini mkaaminisha kwa watu, sasa tukiingia kwenye series za kichawi na sisi tunatoboa. Kila mwaka unakuwa unabadilika. Bosi mchawi ilikuja na uchawi tofauti, Wrong House ukaja na uchawi tofauti, sasa hivi Last Chance una uchawi wa tofauti. Mimi nataka nijiulize, why kwa unapenda kucheza sini za kichawi tu? Natamani siku moja nikuone una switch. Ni kwa nini unapenda kucheza sini za kichawi? Tuanzie hapo.
Kutokana ukiacha nini, kwa sababu unajua mimi naweza kucheza karakta yote ya mtu yote, mimi naweza nikacheza. Lakini tu tayari watu nimeshawaaminisha kwamba katika engo wa uchawi kwamba naweza nikaperform, ndio maana watu wanaamini hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi nafasi zote nacheza, ila uchawi ndio imenikaa. Kwa hata kasi yangu pia, hata tunapokaa tunaposema tunachofanya kitu, unajua hata channel yetu ya Chingamedia kwamba watu wengi washaamini kwenye uchawi. Kwa hata kama tutafanya kazi lakini kidogo lazima uchawi uingie. Ndio maana mmeona Last Chance na utofauti kidogo. Kuna mapenzi afu kuna uchawi kidogo. Sasa Hauwezi kuona series ya YouTube au Tanzania ikafanyika kitu kama hicho kwamba mapenzi alafu kuna uchawi kidogo. Mimi sidhani kama ipo. Kwa uchawi, mimi nafasi ya kucheza kama uchawi ni cast ambayo imenikaa. Mila vizuri ndio ambayo nimetoka nayo. Lakini sio kwamba siwezi kucheza character ya mtu mwingine yoyote, naweza nikacheza na nikaperform tu vizuri. Yeah.
Malalamiko yamekuwa ni mengi. Kwa nini series inachelewa kutoka almost sasa hivi na kama wiki mbili haijapostiwa? Kipi chanzo cha series kuchelewa kuruka? Mashabiki wenu wanauliza sana.
Na sio peke yako, kwa sababu hata mimi pia katika peji zangu hayo malalamiko yapo na tunayaona, sio kwamba hatuyaoni. Lakini niwaambie tu mashabiki kwamba sometimes ni changamoto tu za kazi, mla vizuri, na siwezi kuzizungumzia hapa, lakini kuna mistake kidogo zimetokea za kazi, mla vizuri, masuala ya maandalizi na nini na nini na nini na nini ndio kidogo ametuchelewesha. Lakini niwaambie tu ndani ya wiki hii kazi itatoka na mizigo itakuwa inatoka mfululizo.
Kwa hicho kilio hawatokisikia tena.
Hawatosikia tena kwa sababu itakuwa mzigo after mzigo, mzigo, yani mizigo itatoka mara kwa mara.
Kwenye scene ya last nanili tamthilia Last Chance, nataka unipe scene ambazo umeshacheza. Uniambie yes, hii hapa scene is the best. Wewe umecheza wewe ama hujacheza wewe?
Kwenye Last Chance. Kwanza niseme zote the best. Ya kwangu ninayokubali. Aise, mama zote ni kali. Yaani ndio sijui nichambue ipi kwa sababu zote ni kali na wasanii wote wameperform mule ndani. Wasanii wote wameperform na kila mtu kaperform katika nafasi yake. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwa haraka haraka kwenye Last Chance watu wote wamecheza. Mimi kwangu the best zote zile.
Tunasema director kashakupatia engo yako ya kukuchezesha engo za kichawi.
Yeah, atanichezesha lakini itafika stage nitabadilika, mtaniona.
Kubadilika wala hiyo wanaweza wakasema urudi kule kule.
Sidhani kwa sababu ashanizoea huko, kwa sababu mimi naamini kwamba kila kitu kina mazoea. Kwa hiyo itafika stage watanizoea katika huo husika mwingine.
Akikuona kwenye machoka hapa na kwenye tamthilia inaonekana kama director hapati kazi sana kuedit.
Hamna. Kwa macho yangu yanatisha sana. Hamna, kazi anapata, lakini sio kihivyo kwa sababu tayari kitu nakifeel. Kwa hiyo nikiwa nakicheza vile na nakuwa na perform.
Kuna muda unacheza hizi scene za kichawi, alafu kwenye ukicheza hizi scene za kichawi kwa muda mrefu umecheza sasa hivi na ni kama ushaanza kuzoea. Kuna sometime kama ukipewa scene kucheza huwa haikupi ugumu kwa sababu ni kama maisha ambayo ushazoea.
Katika hii nafasi ya uchawi. Hapana, hainipi ugumu. Kwa sababu ni kitu ambacho tayari, yani kwamba kitu ambacho nimekizoea kukifanya katika kazi zangu.
Maisha ushazoea.
Kwa hiyo hata ukiniletea na huwa na perform tu. Japokuwa sijui uchawi uko vipi, lakini mwenyewe najikuta nacheza vizuri na nini hivyo.
Nilizungumza na RK nikamuuliza, je, RK ikitokea bosi mchawi sio nataka tumweke kwenye scene moja ya mahaba mazuri, awe romantic kama kina Benly, kama kina Chike, alisema itaniwia ugumu kuitengeneza scene kama hiyo, ila bora tu kutafutie engo wote, hata kama uchawi upo atauingiza tu. Vipi? Tumwambie siku moja director tutafutie scene kama hizo za kina Chike za romantic, mazao mahaba, kubembeleza.
Nafikiri zipo zinakuja. Na mtu kama muamini.
Kina Chike wajipange.
Hapana, nakuja ili pia raia waone ninachokifanya. Unajua sana msanii ni kubadilika. Yeah, kwa hiyo shangae siku akanikuta nacheza pasta, asishangae. Kwa hiyo shangae siku nabembeleza mwanamke nalia kwa sababu ya mwanamke. Yeah, nafikiri watazoea na wataamini kwamba huyu mtu ana kitu.
Mimi nakupongeza wewe, pia nampongeza director na anayeandaa cast. Nikiangalia kwenye cast wote ambao kwa Last Chance, kwanza sijui mnazingatia muonekano afu mnazifuata kipaji. Kati ya muonekano na kipaji kipi kinaanza?
Sisi cha kwanza tunaangalia kipaji. Kipaji afu kisha muonekano. Umeelewa vizuri? Ndio maana hata sisi kwenye series yetu ya Last Chance ukiangalia kuna vyuma. Yaani kuanzia wanawake vyuma vimesimama kweli, unaona sema yes. Wanaume pia unaona kabisa yani wamba wako fresh. Sasa ina take time kutafuta cast kama vile watu wawe yani wawe the same, sio kitu rahisi. Kwa hiyo inatuchukulia muda mrefu sana na inatuchukulia yani hivyo.
Kuna msanii nimemsahau jina yuko kwenye Last Chance, nilikuta na comment nasema huyu mshikaji hana muonekano ndio maana amempa scene ya umbea.
Pale chuoni pale. Ni kweli muonekano ulimponza mpaka ng'ombe sini ya umbea?
Hapana, mimi siamini katika hilo. Mimi siamini katika hilo. Ila tu nafasi aliocheza kwamba amefaa kucheza pale na amefit nafikiri. Na kila mtu pia alikuwa anafurahia hilo. Na ana muonekano mzuri tu.
Nataka nikwambie kipindi mnaanza kushoot sini ya Bosi Mchawi, tamthilia ya Bosi Mchawi, na mkaanzisha Chinga Media sasa mkaingia rasmi kufanya kazi, ulitarajia mapokezi mlionao sasa hivi yangekuwa kama mlipo sasa hivi? Yaani ulichokitarajia kwa tukitoa kazi hii tutafikia malengo haya ambayo sasa hivi tupo na kuwa na jina kubwa?
Yeah, naweza nikasema ndio kwa sababu ile kazi wakati tunaifanya kwanza yenyewe tuliibeba katika ukubwa. Cha kwanza tulibeba katika ukubwa na tukaamini tutakuja kuwa wakubwa. Umeelewa eh? Unajua kuna vitu fulani ukiwa mwenyewe unavifanya, unaamini mbele yake itakuwa kikubwa zaidi. Kwa hata tunaanza kuitengeneza Bosi Mchawi tuliamini kwamba tutakuja kuwa wasanii wakubwa. Umeelewa? Tulikuwa na matamanio hayo. Na hapa tulipo bado tuna matamanio kuwa wasanii wakubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo njaa ni kali mzee wangu. Yeah.
Kuna ugumu upi unaopitia kwenye baadhi ya wasanii ama wasanii kwenda location? Kwa sababu mimi nimekutana baadhi na watu wanasema kuwa Alaki alisema alisimamisha tamthilia yake kwa sababu ya Benli kuumwa, akawa amestop. Na hapa mimi umeniambia kuna changamoto tu zinazosababisha Last Chance inachelewa. Wasanii huwa ndio changamoto wanafanya mpaka mnachelewa kutoa tamthilia, ama kwako je kukuta kitu kama hicho?
Hapana, lakini mimi nafikiri kwamba sometime kama nini inaweza kuwa wasanii lakini vile vile location na nini pia ni changamoto mojawapo. Lakini pia wasanii pia wanahusika, japokuwa na pia sio kwa kiasi kikubwa hivyo, lakini location pia zinahusika sana. Ndio maana tunakuwa tuko kimya. Sio kwamba tunapenda. Yeah.
Nataka unitofautishie kati ya Bosi Mchawi niliyoko naye hapa na Bosi Mchawi ambaye tutamtazama kwenye series. Utofauti ni upi?
Kwanza hapa alokaa hapa anaitwa Yusuf. Mtoto wa Kiislamu kabisa. Mtu ambaye anaijua dini, anamjua Mungu wake na anamuomba kila kukicha. Sawa eh? Lakini wa Bosi Mchawi ni mtu ambaye kwanza mchawi, ana roho mbaya. Of course hata mimi pia namchukia. Yeah, mimi mwenyewe namchukia. Utofauti uko hapo.
Kuna muda ukiitwa Yusuf kama jina lako nalisahau.
Nalisahau kwa sababu tayari Bosi Mchawi limeshaenda. So unaweza kupita sehemu na nini ukasikia unaitwa Bosi Mchawi. Utajijua ni wewe, utakuwa utageuka kidogo na nini hivyo.
Kwa hiyo mtu akikuta Yusuf unajua kabisa huyu ananifahamu vizuri.
Yeah. Kwa sababu ndo jina langu halisia kabisa ambalo lipo katika cheti changu cha kuzaliwa.
Nyumbani huwa kuiti bosi, jina la Bosi Mchawi?
Hapana. Hapana, hapana. Watu wananiita sana Yusuf. Baadhi tu ya watu wengine ndio hivyo ambao labda hawanijui vizuri, wataniita tu Bosi Mchawi. Hivyo.
Wanaotemeke nini jina ni Bosi Mchawi?
Ya, Temeke moja, si unajua? Ya, haipingwi.
Tumezungumza mengi na kikubwa tu kilichonileta ni kuzungumzia tamthilia ya Last Chance na umwelezea watu jinsi kazi inavyoelekea. Nataka uambie kitu kimoja mashabiki zako, labda hawajakusikia vizuri mwanzo, kuhusu Last Chance na kipi wakitarajie.
Niwaambie tu Last Chance ni kama inaanza upya kwa sababu vyuma ni vingi na story bado ni nzuri na itaendelea kuwa nzuri kwa sababu sisi waga hatupendi kufanya vitu kibovu. Kwa hiyo mashabiki zetu wajiandae kula mlo mzuri. Yeah.
Mimi nakushukuru sana bro kwa time yako.
Asante sana, Mungu awabariki. Nawapenda sana.
Bana, usisahau kusubscribe na kucomment. Endelea kufuatilia Last Chance, tamthilia ambayo inaruka na isema imesimama, lakini katuelezea maelezo kuwa inakuja na itaendelea kuwepo. Haja stop, kazi itaendelea. Asante.